Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutumia tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Sara wa kwake Harmonize. Aliyekuwa mpenzi wa Harmonize, aliyekuwa mke wa Harmonize. Sara bana, asivi kuna skendo ambayo inasemekana wanatoka na Sallam SK kwa sababu tulionekana siku ya mkesha wa mwaka mpya wakiwa wote usiku ile, unajua. Sasa watu watafasiri kwamba Sara na Sallam SK wapi na wapi, wakati Sara alikuwa ni mke wa Harmonize, Harmonize ana beef pia na Sallam SK. Kwa baada ya kuonekana wakiwa wote, watu wakatafasiri moja kwa moja hawa watu sasa hivi watakuwa wanatoka kimapenzi, wana mahusiano ya kimapenzi. Hivyo watu waliamini hivyo na bado mpaka sasa hivi wanaamini hivyo wengine, japo wengine wanasema kwamba hapana, walikutana tu labda huko usiku nini, kwa sababu wanafahamiana, walikuwa sehemu moja, wakabaki wakapiga story vitatu, wakapiga picha, wakachukua video hizo nini, wakaposti, unaona, lakini hawana mahusiano yoyote. Sasa siku ya jana Sara akawa ameposti, akaposti kwenye story yake. Hii ni picha by the way, alikuwa ameandika SM SM alafu kuweka ile akachola kopa ile love, yani maana yake huyu ni mtu ambaye ni SM na kupenda, SM na kupenda. Sasa watu wengi wakatafasiri kwamba hiyo SM ni Salam Mendes, kwa sababu inaitwa Sallam SK, Salam Mendes. Salam Mendes ndio jina la Sallam SK. Kwa hiyo akasema kwamba itakuwa hiyo S imestand for Salam, M imestand for Mendes. Kwa hiyo sio kwamba Salam Mendes nakupenda sana. Watu wametafasiri hivyo, kina Juma Lokole pia wametafasiri hivyo, na watu wengine wote wametafasiri hivyo kwamba Sara sasa hivi na Mendes watakuwa wana mahusiano. Mimi sitaki kupinga kwa sababu mwenyewe nimeona hivyo. Kwa mimi nimeona tu SM Love, huenda ni Sara, huenda ni kifupi cha Sara, hata Sara na nani, hata Sara Matthew au Sara na nani, you never know. Lakini kaandika SM na kupenda, hatujui ni nini anamaanisha, labda ni Salam Mendes kweli, hatujui mimi. Lakini Juma Lokole amekuja kusema kwamba ameposti hiyo picha na kuja kusema kwamba shemeji jamani, huba limekolea nazi, shemeji jamani, huba limekolea nazi, hana ujanja tena kwa bosi wangu Sallam SK. Yani Sara sasa hivi hana ujanja tena kwa Sallam SK, mahaba yamekolea, mahaba ya moto, hana ujanja kabisa, hana pa kukimbilia, hafurukuti. Unasema kwamba Mashalavu akasema kwamba mtoto kaingia mwenyewe Juma Lokole. Huyu Juma Lokole akamwambia kwamba kiuraini kabisa. Wasema kwamba hivi huyu atakuwa ni Salam au ni Simba? Maana hawaelewekagi hawa watu hawa. Huenda amemaanisha SM akiwa anamaanisha ya Simba. Wasema kwamba ila kuna wanawake akili ni zilo kabisa jamani. Kuna wanawake duniani akili zao ni zilo kabisa. Yaani huyu mwanamke kabisa anaenda kudate tena na Sallam SK wakati walikuwa na uadui na mume wake. Kwa kweli wanawake tuchunguzwe. Wasema kopa lenyewe baya sana, kachola vibaya hata halijapendeza. Wasema kwamba anajichosha tu jamani, hata hatushtuki. Labda Diamond akideti na Feima ndio tutashtuka kidogo, ila huyo Kigagula wara hatushtuki kabisa, hana jipya. Wasema kwamba ana mdomo mbaya huyu mwanamke du, yani udada kwa kweli Mungu anisamee, ana mdomo mbaya sana. Wasema kwamba ni Sara Micheroti jamani, acheni hivyo bana. Wasema ni Sara Microt. Wasema kwamba huyu naye anatapatapa lengo kumrusha roho Harmonize, kisa yupo kwenye huba kali na mpenzi wake Biliana. Hivi yule mzungu wake aliyekuwa anaishi naye kaishia wapi mpaka nao anamdenda Sallam SK? Alijua baada ya Kajala atarudiwa maskini, kumbe Harmonize ndio ameshapiga hatua nyingine ndefu zaidi kwenda kwa Biliana, lakini sasa hivi anajipendekeza kwa kina Sallam SK. Wapi na wapi ndugu yangu. Wasema nilikuwa naona wazungu wana akili, kumbe ni bora sisi wa Tanzania. Yaani wazungu ndio nimekuja kugundua hawana akili kabisa. Wasema kwamba hii ni Salam Mendes jamani, hii ni Salam Mendes. Wasema kwamba Sara Makonde au kamaanisha nini jamani? Anamaanisha Sara Makonde au kamaanisha nini jamani? Wasema mbona kirefu chake kama Salam Mendes jamani? Wasema wa zamani si wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika, mambo ya kumuita ana tundu moja la pua imekula kwenu. Wasema Sara versus Mendes, mambo ni moto. Wasema mende au kunguni jamani. Wasema huyu kakolea na dudu za kibongo, kwa hiyo mwacheni atumike tu. Hapo ameandika Sweetmento, yani SM Aingie embassy. Jamani, wasema kwamba mdomo koma kinyume cha kuku, usituchoshe sisi. Huyu anasema kwamba nani huyo jamani anataka kubishana na Konde Gang jamani? Yaani nani anataka kumchukua mwanamke wetu shemeji yetu Konde Gang? Wasema SK huyu SK Mendez tayari kashajichukulia mwanamke. Wasema kwamba nilikuwa naona wazungu wana akili, kumbe bora sisi weusi jamani. Mniamini ninachowaambia. Wasema ndio maana Konde jina lake Teacher mpaka na kudem. Wasema mwenyewe kajiandikia Sara Manuel jamani, mbona mnasema uongo? Wasema huna akili ni Sara Michelot. Wasema kwamba ungetuacha kwanza tupongeze mawaziri wetu Juma Lokole. Wasema ungekuwa anadeti na Paula sawa, ila huyu kipua hapana kwa kweli. Hatutaki. Wasema kwamba Sara Mendez sio? Haya bana, mapenzi yametradad. Wasema kwamba atamweza wapi Salamu jamani, huyu mwanamke anataka tu kuumia. Salamu ni muhuni sana, Mswahili mno. Yule mzee hatomweza. Kama anataka kuumia basi aingie akajaribu. Sasa kama Juma Lokole kamaanisha Salamu SK jamani, hatushtui lakini hapo hilo domo sasa jamani, ka mwanamke na mdomo mbaya kuwahi kutokea. Mendez kapita tayari. Harmonize ye mmeshare mwanamke mmoja na Mendez. Huyo ndo Salamu SK jamani, hashindwi kitu chochote. Mambo ni moto, mambo ni baraa. Huyo anasema kwamba na huo mdomo sasa jamani, Salam Makonde ndo wa Mendez ya sasa hivi sio? Akili zake zipo kwenye maziwa, we mwanamke. Akili zote zimeishia kwenye maziwa. Unasema kwamba Wasafi hamna issue, mnakula makombo tu na makapi ya Harmonize. Yaani Harmonize kashapiga mzigo akaacha, na nyie ndo mnarudia mnaenda kuchukua huyo. Ni kinyea kwa kweli. Unasema kwamba sasa pamoja na kumdharau Konde kote bado mnakula mkewe. Ese, basi mnamkubali sana. Unasema kwamba Salamu au Simba. Unasema kwamba pole yake kumekucha huko, watu wako in love. Leo pua moja kwa Shem kawa shemu wako, mlivyokuwa mnamchamba, mara Makonde akachukua mzungu Masai, mara hivi mara vile. Leo kipozeo chenu jamani, acheni kwa mnaongea, mwe na akiba maneno. Du, ni hatari kwa kweli. Salamu ndo amebaki anakula mzigo, ila sio mbaya, umekutana tajiri na tajiri kuliko kipindi kile cha nyuma tajiri na maskini. Basi kama Juma mnafiki sana, sio kipua tena. Haya bana, usema anamaanisha Samia bana SM. Wanasema kwamba kwani huyo jamaa yenu ana mindevu yote? Aisee, watu anasema kwamba pesa zake zinamponza. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani wewe comment kwa sababu, lakini kama ndio mara ya kwanza kwa channel ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily.